Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na wakati wote. Nawashukuru sana waimbaji kwa nyimbo ambazo mmeziimba. Siku njema ya leo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ameiandaa kwa ajili ya wewe na kwa ajili ya mimi pia. Na kusudi lililopo ni kwamba Mungu ameiandaa hii siku ili kwamba kupitia siku njema ya leo mimi maisha yangu yaweze kubadilika na maisha yako pia yaweze kubadilika. Sote kwa pamoja tuweze kuishi maisha yanayosifu na kumwinua Mungu. Basi tunapoanza kipindi chetu hiki, ni kualike tuweze kuomba, tujikabidhi mikononi mwa Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme unayeishi juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako nyingi. Asubuhi njema ya leo tumekusanyika tena kwa kusudi la kuweza kusikiliza neno lako na kukuabudu wewe uliyeumba mbingu na nchi. Sasa basi, tunaomba Roho wako Mtakatifu atuongoze mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi, ili ya kwamba kinapoisha kipindi hiki ukatuandae kwa ajili ya ufalme wako. Zaidi sana tunaomba haya yote tukiamini ya kwamba umesikia na umetenda, kupitia jina la Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Siku njema ya leo tutakuwa na fungu kuu ambalo linatoka kwenye kitabu cha Hosea ile sura ya 4 na lile fungu la 6. Na somo letu lina kichwa kinachosema sababu za watu kupotea na kuangamia. Sababu za watu kupotea na kuangamia. Sababu za kufanya watu, sababu ambazo zinasababisha watu wapotee na waangamie. Sababu zinazoweza zikasababisha mimi nipotee niangamie, au wewe pia upotee uangamie. Tutaangalia katika kitabu cha Hosea ile sura ya 4 fungu la 6. Nalo neno la Mungu linasemaje? Unaweza ukasoma pamoja nami. Linasemaje? Hosea ile sura ya 4 fungu la 6.
Imeandikwa, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
mimi nami nitakukataa wewe,
mimi nami nitakukataa wewe.
usiwe kuhani kwangu mimi,
Usiwe kuhani kwangu mimi.
kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako.
Kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi
Mimi nami nitawasahau watoto wako.
nami nitawasahau watoto wako. Hilo ndilo fungu ambalo tutatembea nalo katika siku njema ya leo. Ukirudi katika muktadha wa hili fungu, utaona ya kwamba Mungu anatoa laumu, au Mungu anawalaumu wana wa Israeli. Anawalaumu wa Israeli, yaani taifa la Israeli kwa ujumla. Mungu anawalaumu taifa la Israeli kwa ujumla, lakini pia anawashutumu kwa sababu ya uovu na uasi walioutenda. Ukirudi katika muktadha wa kitabu cha Hosea kinajulikana ya kwamba ni kitabu ambacho kinatambulishwa kwamba Hosea kinamtambulisha Hosea kwamba yeye alikuwa ni mzaliwa wa taifa la Israeli, yani kaskazini, taifa la kaskazini ambalo ni taifa la Israeli lililokuwa linajulikana kwa kuwa na makabila 10 ya wana wa Israeli. Lakini pia tunaona ya kwamba alitoa ujumbe wake wakati wa uongozi wa Yeroboamu wa pili mwana wa Yehoashi mfalme wa Israeli, kipindi cha Uzia akiwa mfalme wa Yuda, kwenye kipindi cha karne ya 8 miaka ya 763 kabla ya Kristo au BC, before Christ. Kwa hiyo tunaangalia kwamba ujumbe wa Hosea ulikuwa katika kipindi hicho. Lakini pia tunaangalia kwamba Huu ufalme ambao ulikuwa chini ya kiongozi aliyejulikana Yeroboamu wa pili, huyu alitawala kwa kipindi cha muda mrefu, ambapo katika utawala wake alikuwa ameimarisha sana ngome ya kisiasa. Kisiasa walikuwa vizuri kisiasa. Lakini pia tunaangalia ya kwamba alitawala watu walikuwa katika maisha ya furaha, walikuwa katika maisha ya furaha, walikuwa ni maisha ya amani kabisa. Kipindi hicho chote anatawala huyu Yeroboamu wa pili, Israeli haikuwa katika vita. Israeli haikuwa vita. Kwa hiyo kwa sababu ya kutokuwepo kwa vita, Waisraeli sasa wote walikaa vizuri, wakatengeneza mambo yao ya kiuchumi yakakaa vizuri. Masuala ya kiuchumi, shughuli za kiuchumi walifanya, shughuli za kibiashara walifanya, walioingia katika kilimo walifanya, walizalisha kwa namna moja ama nyingine. Sasa unaweza ukaangalia ya kwamba huyu mfalme aliongoza taifa kwa kipindi cha miaka 41. Aliongoza kwa kipindi cha miaka 41, na hizo habari unazipata kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 14 fungu la 23 hadi fungu la 29. Lakini unaweza ukasoma kwa ufupi sura ya 14 fungu la 23 hadi fungu la 24. Utaona hapo alitawala miaka 41 huyu mfalme Yeroboamu wa pili mwana wa Yehoashi. Sambamba na hayo, katika kutawala kwake wana wa Israeli walifanikiwa sana. Hiyo miaka 41 walipokuwa wanaendelea kufanya shughuli zao za kiuchumi, walipata mafanikio makubwa, mafanikio makubwa. Nchi yao waliijenga, walipanua mipaka, walikuza biashara zao, walifanya ubia na mataifa jirani, waliendelea vizuri katika shughuli zao za kiuchumi. Lakini sambamba na hayo yote waliokuwa wanayafanya, taifa la Israeli lilikuwa katika hali ya kiroho ambayo sio nzuri. Sikia, ukirudi katika masuala ya kiroho utaangalia ya kwamba maisha yao ya uchaji Mungu hayakuwepo kabisa. Walikuwa wanaendelea na ibada, lakini ibada zao hazikuonyesha ya kwamba Mungu yuko pamoja nao. Walikuwa na maisha fulani hivi ambayo hayakuwa ya uchaji Mungu. Hawakuwa na maisha ya uadilifu. Uadilifu haukuwepo kwao. Hawakuwa na maisha ya adili, lakini pia haki na kweli havikuwepo kabisa. Watu walikuwa wanatendeana, yani unakuta haki haitendeki. Mfalme mwenyewe, viongozi wake walikuwa wanawatendea isivyo, ukiwaangalia wale ambao walikuwa wanaishi nao. Kwa hiyo haki na kweli havikuwepo kabisa kipindi cha miaka 41 wakati mfalme Yeroboamu wa pili akitawala. Lakini pia kilikuwepo choyo na tamaa ya mali. Watu walikuwa wanatafuta sana fedha, walikuwa wako tayari, mtu alikuwa tayari hata amuuze mtoto wake ili apate fedha, kwa sababu ya choyo cha kuhitaji cha kutafuta fedha au mali. Alikuwa tayari hata kumkaba mwenzake ili angalau achukue fedha. Tunaposema kwamba choyo, yani au tamaa ya kutaka fedha, ni kama ambayo inaweza ikawa inajulikana kwa kipindi hiki. Mtu yuko tayari avamie nyumba ya mtu, yuko tayari apore sehemu fulani ili ajipatie fedha katika njia ambayo haifai. Kipindi cha miaka 41 ndivyo taifa la Israeli walivyokuwa. Kipindi cha miaka 41 Yeroboamu wa pili anatawala. Lakini pia rushwa na magendo vilikuwepo kwa wingi kabisa. Rushwa, uwezo ukaenda kupata haki yako kwa kiongozi bila kutoa kiasi fulani cha fedha. Miaka 41 wana wa Israeli wanasafiri katika rushwa na magendo. Mtu anataka afanye kitu kidogo apate fedha nyingi. Fedha za magendo zilikuwa zinatakiwa sana na hao viongozi waliokuwa wanatawala. Lakini pia raia maskini walinyanyaswa sana. Raia maskini walinyanyaswa sana.
Katika kunyanyaswa kwao ni pamoja na kunyang'anywa mali zao. Mtu ana ardhi, yuko tayari kunyang'anywa na mtu mkubwa mwenye cheo au mwenye fedha. Ndiyo yaliyokuwepo. Walionewa sana, walionewa na kukandamizwa sana wale watu wa chini, yani watu maskini. Lakini pia jambo lingine lililokuwepo, zilikuwepo ibada za sanamu. Zilikuwepo ibada za sanamu, walikuwa wanaendelea kuzifanya, wanafanya ibada za sanamu, na hizo ibada za sanamu zilijaa sehemu zote katika nchi ya Israeli. Ukienda Samaria kote kulikuwa kumejaa na ibada za sanamu zilikuwa zimejaa, watu wanaabudu miungu. Sanamu zimewekwa pale, watu wanaenda wanatoa kafara. Watu walikuwa wamezoea kumtolea Mungu kafara. Watu walikuwa wamezoea kuishi maisha ya kupiga magoti kumwabudu na kumsujudu Mwenyezi Mungu. Lakini sasa kipindi cha miaka hii 41 Yeroboamu wa pili anatawala. Hawa watu hawakupiga magoti kumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ni wachache tu nao kwa kujificha, lakini majority, watu wengi walikuwa bado wanapiga magoti na kuabudu miungu hadharani. Unaweza ukaona vile ambavyo Israeli ilivyokuwa imetanga mbali na mapenzi ya Mungu. Lakini pia kwamba watu walivunja agano. Kumbuka Israeli alipokuwa anatoka kwa Labani alishindana na malaika, si ndio? Ndivyo tunavyofahamu. Alishindana na malaika, hatimaye lile jina lake ambalo alikuwa anajulikana kwa jina la Yakobo, hilo jina likafutwa, akaitwa Israeli. Maana ya Israeli mshindi. Israeli sasa, huyo Yakobo aliyebadilishwa akaufanya agano na Mungu kwamba nitakutumikia katika maisha yangu yote, na huko alikuwa ameisha ahidi ya kwamba katika yote nitakayopata, pato langu lote nitakutolea 1 ya 10 Mungu wangu. Kwa hiyo alikuwa ameweka maagano na Mungu ameahidi kuwalinda wana wa Israeli na kuwapigania katika changamoto zao zote. Kwa hiyo katika mazingira haya wana wa Israeli walisahau agano waliloagana na Mwenyezi Mungu miaka 41. Hapa nikiuliza ni wangapi wenye miaka 41, unaweza ukakuta ni wawili, ni watatu, wakiwa wengi watano wenye miaka 41 kwenda juu. Kwa hiyo huyu alitawala miaka 41, ibada inayomhusu Mungu yote ikafa kabisa. Akatembea katika njia ya maovu ya baba yake Yeroboamu. Kwa hiyo unaposoma sura ya 4 fungu la kwanza hadi fungu la pili, sura ya 6 fungu la 8 hadi fungu la 9, sura ya 13 na fungu la 6, unaona uovu waliokuwa wanautenda. Hapo unazungumzia kitabu cha Hosea. Unaposoma pia sura ya 7, kitabu cha Hosea sura ya 7 fungu la 14 hadi fungu la 16 na sura ya 8 fungu la 5 hadi fungu la 6, utaona walivyonyanyaswa watu, walivyovunja agano ambalo Mungu alikuwa ameliweka pamoja nao kwa ajili yao. Ujumbe wa Hosea ulikuwa katika mazingira ambayo wakati mwingine inaweza ikawa vigumu kuufahamu. Ulikuwaje? Ujumbe wa Hosea ulikuwa ni kemeo kwa taifa la Israeli kwa kusudi la kukemea mifumo ya ibada iliyokuwepo, unyanyasaji uliokuwepo, namna ambavyo walikuwa wanaenda katika mazingira yasiyofaa, vitu walivyokuwa wanafanya. Kwa hiyo ujumbe wa Hosea ulikuwa ni kemeo kwao. Hosea alitumia mfano wa ndoa iliyovunjika, yaani mwanaume aliyemuoa mwanamke kahaba, mwanaume ambaye amemuoa mwanamke mwenye tamaa ya wanaume, yaani mwanamke ambaye ana waume wengi, yaani anaruka na kila mmoja mmoja anayemuona. Kwa hiyo alitumia mfano wa ndoa iliyovunjika, mwanamke kahaba ambaye amemsaliti mume wake na kuwavulia nguo wanaume wenye uchoyo, wachoyo, wanaoruka, waruka njia kwa lugha nyingine, watu ambao Watu ambao hawaridhiki na kile walichonacho, wanawake wa design hiyo. Kwa hiyo Hosea alitumia mfano wa ndoa iliyovunjika ambayo mwanaume ana mwanamke, lakini mwanamke ambaye sio mwaminifu ana wapenzi wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupungiane mkono kama tuko pamoja. Haleluya. Kwa hiyo alifanya hivyo mwanamke asiye mwaminifu kwake. Lakini Hosea anavyoendelea kumfafanua, anavyoendelea kuonyesha katika ujumbe wake, anamuonyesha mwanamke ambaye sasa amezini sana na wanaume wengi. Sasa amepanga ratiba ya kukutana na wanaume mpaka amefikia hatua wanaume amekutana nao, kumbe ratiba ambayo amekutana nao anaenda kukutana na wanaume zaidi ya 10 kwa wakati mmoja. Wale wanaume wanapofika pale wanagombania, na kwa sababu hao wanaume wote wanagombania, huyo anasema nimempa hela yangu, huyo anasema nimempa hela yangu, sasa ni nani atailipa? Huyu ni mwanamke mshenzi, hana akili. Wakaamua sasa tumpige mnada huyu mwanamke. Wakampiga mnada, akaenda kuwa mwanamke wa nyumbani, au kwa lugha nyingine anaitwa house girl. Akaenda kufanya kazi za nyumbani. Lakini tunaona ya kwamba Hosea sasa, ambaye sasa kwa kupitia ndoa yake Mungu anawafundisha wana wa Israeli, anaenda mpaka kumtafuta kule, anamtafuta kule ambapo amefanya nini? Amepigwa mnada kule. Sasa anapoenda kule ambapo amepigwa mnada, ndipo sasa anakuta yuko huyo mwanamke anateseka, anafanya shughuli huko utumwani. Sasa anapofanya huko shughuli huko utumwani, sasa ndipo anamnunua tena, anamrudisha kwake. Hapo ujumbe wa Hosea akiwa anaonyesha ya kwamba hawa wana wa Israeli ingawa wametenda dhambi, lakini bado Mungu anawapenda, anawahitaji. Wakitubu na kurudi kwake, yeye atawasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia. Kwa hiyo huo ndio uliokuwa ujumbe. Israeli anafananishwa na mwanamke kahaba. Mwanamke kahaba ambaye aliambiwa Hosea kwamba muoe. Israeli alikuwa anafananishwa na mwanamke kahaba. Unaweza ukaona kipindi cha miaka 41 huyu mfalme anatawala, wana wa Israeli wanafananishwa na mwanamke kahaba. Mwanamke kahaba mwenye wapenzi wengi. Mwisho tunaona kwamba Mungu anatoa ujumbe kwa taifa la Israeli kwamba watubu na kuungama naye atawasamehe. Lakini jambo la kusikitisha tunaona ya kwamba taifa la Israeli alikukubali kuungama wala kutubu dhambi yake, na mwisho taifa likasambaratika. Mpaka sasa hivi hatuna yale mataifa 10, yale makabila 10 yaliyokuwepo, bali lilisambaratika likaishia utumwani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Hicho ndicho kitabu cha Hosea. Sasa turudi katika fungu letu, lile fungu sura ya 4 fungu la 6. Naomba uweze kurudia kulisoma hilo fungu.
Hosea 4
Fungu la 6 linasemaje?
imeandikwa, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
mimi nami nitaukataa wewe,
mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu.
usiwe kuhani kwangu. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako,
Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako,
mimi nami nitawasahau watoto wako.
mimi nami nitawasahau watoto wako. Nini maana yake tunapolisoma fungu hili? Neno la Mungu linasema watu wangu, watu wangu wanaangamia. Watu wangu wanaangamia. Wewe na mimi ni watu wa Mungu. Watu wangu wanaangamia kwa sababu moja, wamekosa maarifa, hawana maarifa. Kwa sababu ya kukosa maarifa, na ndio maana wanaangamia. Hawa tunasema ya kwamba hawana maarifa, wamekosa maarifa.
Na ndio maana wameangamia. Kukosa maarifa ni kwamba hawa watu hawana hekima, ni kwamba hawa watu hawana ufahamu, ni kwamba hawa watu ni wapumbavu, mioyoni mwao wamemwacha Mungu, ni wapagani, na ndio maana wamemwacha Mwenyezi Mungu, wanaabudu miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumzia taifa la Israeli kipindi cha miaka 41, na ndio maana ujumbe unasema watu wangu wanaangamia kwa sababu wamekosa manini? Maarifa. Wamekosa nini? Wamekosa nini? Wamekosa maarifa, hawana ufahamu. Mioyoni mwao wamesema hamna Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kwa sababu hiyo, na ndio maana wanaabudu miungu ambayo haikuumba mbingu na nini? Mbingu na nchi. Na ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba hawa wamepungukiwa na maarifa, wamepungukiwa na maarifa. Lakini sababu nyingine ya pili, wameyakataa maarifa, wameukataa ufahamu, wameikataa hekima. Hawa watu wameikataa hekima, wameikataa hekima ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Sikiliza, wameyakataa maarifa, na kwa sababu hiyo, na ndio maana wameyageukia miungu mingine. Lakini pia neno la Mungu linatuambia sababu ya tatu ya kwamba wameiacha sheria ya Mungu, wameyavunja maagano. Wameiacha sheria ya nani? Sheria ya Mungu ya maadili. Wameacha maadili mema, wameiacha sheria ya Mwenyezi Mungu, wameyavunja maagano. Sasa kama wameyavunja maagano, maana yake sasa neno la Mungu linasema ya kwamba usiwe na miungu mingine ila nani? Ila mimi. Sasa kwa sababu wameiacha sheria ya Mungu ya maadili, wameigeukia miungu mingine, wamezini na miungu mingine, wamezini na wale ambao hawakutakiwa kuzini nao. Wamezini na miungu ya mataifa, wamezini, wamemwacha Mwenyezi Mungu, Mungu wa kweli ambaye ndiye aliyeumba mbingu na nchi, wamemwacha. Lakini pia neno la Mungu linasema ya kwamba usijitengenezee sanamu ya kuchonga wala mfano wa vitu vyovyote. Wana wa Israeli wamerudi kuchonga sanamu na kuanza kuziabudu na kuzitolea kafara. Hawa wamelivunja agano, hawa wamelivunja agano la Mwenyezi Mungu, wamevunja agano la Sinai, wamevunja agano la Mwenyezi Mungu. Lakini pia hawa watu wamezini na vitu visivyofaa. Sheria ya Mwenyezi Mungu inaendelea kusema watu wasizini, watu wasiibe. Hawa wamekuwa wazinzi, hata wanazini na ndugu zao, wanazini na jamaa zao, wanazini kila mahali, sehemu mbalimbali wanazini. Miaka 41 Israeli iko katika mazingira yasiyofaa. Sikia, hawa wanaiba, hawa wanaibaje? Kwa sababu wanawanyang'anya walio maskini, tena wanawakaba wazi wazi, kwa sababu hakuna hata wa kuwasemea, hakuna haki yao. Kwa sababu hiyo, na ndio maana Mungu linasema watu wangu wanapotea kwa sababu moja, wameyakataa maarifa ya kweli. Hawana maarifa, wameyakataa maarifa. Wanaangamia kwa sababu wameiasi sheria ya Mwenyezi Mungu, wamevunja maagano. Neno la Mungu linasema hilo, tafadhali tuweze kulizingatia. Matokeo yake tunaona ya kwamba matokeo ya kukataa maarifa, matokeo ya kukosa maarifa ya kweli, maarifa ya Mungu, matokeo yake kukataliwa na Mungu. Israeli inatahadharishwa ya kwamba kama ninyi wana wa Israeli mtaendelea katika mazingira haya, kitakachojitokeza ni hiki: moja, Mungu atakukataa. Jambo la pili, Mungu atakusahau kabisa. Atawasahau watoto wako, atakusahau wewe, jina lako litafutwa katika kitabu cha uzima. Jambo la tatu, kuangamizwa na mataifa ya kigeni au mataifa ya kipagani. Tunaangalia kwamba kwa sababu wana wa Israeli waliendelea kutoyazingatia, kutoyatii yale maneno ya Mwenyezi Mungu, Ghadhabu ikaja juu ya taifa la Israeli. Matatizo yakashuka juu ya Israeli. Kiboko kikashuka juu ya Israeli. Mataifa ya wapagani yakalishukia taifa la Israeli, likang'olewa, hata sasa halikupatikana. Jambo la mwisho, kupotea kwa Israeli. Israeli ikapotea. Utasema kuna taifa la Israeli, kuna taifa la Israeli, kuna taifa la Israeli, lakini unachotakiwa kufahamu, imebaki mipaka. Yale makabila 12 halisi, yale makabila 10 yaliyokuwa katika taifa la kaskazini hayapo hata leo. Waliobaki walibaki kuwa wale ambao walijulikana kwamba ni Wasamaria, wale ambao ni mabaki ambayo hata mioyoni mwao hawamjui Mungu, lilikuwa ni taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika historia fupi kama hiyo ya kuangalia wana wa Israeli walivyokuwa kulingana na ujumbe wa Hosea, je, tunajifunza kitu gani kama sisi watu tunaomsubiria Kristo ambaye anakuja haraka, ambao tumempokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu? Nini tunachojifunza kutokana na neno hili? Sikiliza. Neno la Mungu linaposema ami, watu wangu, watu wangu, pata kuelewa ya kwamba wewe ambaye uko hapa, wewe ni mtu wa Mungu. Hebu watu wa Mungu tupungiane mkono. Hebu watu wa Mungu tuseme haleluya. Watu wa Mungu tuseme amina. Sote ni watu wa Mungu. Kwa sababu hiyo, Israeli yote, Israeli inayotajwa hapo, wewe ni wewe unayesikiliza neno la Mungu. Wewe ndiwe mtu wa Mungu. Mimi na wewe, mimi na wewe, mimi na wewe, sisi ndio watu wa Mungu tunaolisikiliza neno la Mungu katika mchana wa leo. Sikia, neno la Mungu linasema ya kwamba sisi ni watu wa Mungu na Mungu wa mbinguni anatuangalia sisi, na sisi wenyewe tunaweza tukaangamia kwa sababu zizo hizo ambazo zilifanya wana wa Israeli wataabishwe, waende utumwani, wengine wafe, wameandikiwa kupotea milele, kwa sababu hawa watu walikosa maarifa. Maarifa, napozungumzia maarifa, ninazungumzia maarifa ya kweli. Napozungumzia maarifa, ninazungumzia hekima, hekima ya kweli, neno la Mungu ambalo limejengeka ubongoni mwako na ubongoni mwangu. Maarifa ya kweli ambayo msingi wake ni Kristo, yaani kufahamu ukweli na kuutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli walikuwa ni watu waliohubiriwa sana. Wana wa Israeli walikuwa watu waliofahamishwa ukweli katika maisha yao. Wana wa Israeli ni watu ambao walijulikana ya kwamba hili ni taifa takatifu la Mwenyezi Mungu. Wana wa Israeli walijulikana ya kwamba hawa ndio waliopokea agano na Mwenyezi Mungu wakiwa pale mlima Sinai. Wakati ambapo Mwenyezi Mungu anaushukia mlima wa Sinai, wakati ambapo radi zinashuka juu ya mlima, wakati ambapo Mungu anatoa sauti yake juu ya mlima katikati ya wingu, anasema ya kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, usiwe na miungu mingine ila mimi. Wana wa Israeli walifahamika hivyo. Kanisa hili linafahamika kwa kuwa kanisa la kweli, kanisa la Mungu linaloshikilia kweli. Lakini jambo ambalo linasikitisha sana ni kwamba tunakuwa wa kwanza kusikiliza ujumbe wa Mwenyezi Mungu, lakini tunakuwa wa mwisho kuutenda ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Tunakuwa wa kwanza kusikiliza, tunakuwa ni wepesi kufahamu ya kwamba Mungu anataka nini, lakini hatuko tayari kuuzingatia ukweli tunaoambiwa na Mwenyezi Mungu. Halo? Hata usiposema amina, ukweli halisi ndio huo. Sisi ni watu ambao tunajua ya kwamba tunalisoma neno la Mungu, tunalisoma neno la Mungu kila siku, tunatembea pamoja na neno la Mwenyezi Mungu, lakini tunakuwa wa mwisho kuyatenda yale yaliyoandikwa katika ujumbe huo.
Leo sasa neno la Mungu linatuonyesha ya kwamba tukiendelea katika mazingira hayo kuna possibility, kuna uwezekano mkubwa wa kupotea na kuangamia. Neno la Mungu ndivyo linavyotuambia. Tumekuwa wahubiri wa neno la Mungu na kuwasema na kuwaleta watu wengine, lakini sisi tunakuwa wa mwisho kujisogeza nyuma. Hatuko tayari kutembea katika ukweli halisi kama lile taifa la Israeli lilivyokuwa. Wahubiri wa neno tunakuwa wengi ambao tunawaleta, tunawahubiri wengine, tunasimama kusema na kuwasema wengine, lakini katika uhalisia wake sisi wenyewe neno la Mwenyezi Mungu linakuwa halijaumbika uhalisia katika mioyo yetu. Sasa katika mazingira hayo kuna uwezekano wa kupotea. Lakini pia tunaangalia ya kwamba hawa wana wa Israeli sio kwamba walikuwa hawana maarifa kwa sababu maarifa ya kuwepo. Sio kwamba hawa wana wa Israeli walikuwa wameacha kuyafuata maarifa. Yaani sio kwamba walikuwa hawana mahali pa kupata maarifa. Mahali pa kupata maarifa palikuwepo, ila hawakuwa tayari kuyapata. Matokeo yake waliyakataa maarifa. Walikataa maarifa yaliyokuwepo. Sikiliza, Mungu aliwaendea wana wa Israeli, alizungumza na wana wa Israeli kupitia manabii wake. Mungu alizungumza na wana wa Israeli kupitia wajumbe aliyowatuma kwao, lakini wakakataa maarifa. Sikia, sio kwamba sisi hatuna mahali pa kutoa maarifa. Mahali pa kutoa maarifa papo, neno la Mungu lipo, lakini alisoma. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lipo, lakini halisomwi. Neno la Mungu lipo, lakini halisomwi, halisomwi kabisa. Tunatembea na Biblia, lakini hatujui kilichomo ndani yake. Tunatembea na neno la Mungu tumeshikilia, lakini bado hatujui ni nini kilichomo ndani mwake. Hivyo ni wepesi kusema ya kwamba sisi tunasafiri pamoja na neno la Mungu, lakini tumebeba Biblia zetu tulizonazo, lakini hakuna hata fungu moja hata moja linaloweza kunitia moyo wakati wa majaribu yangu, wakati nikijaribiwa na mabinti kule, au wakati nikijaribiwa na vitu fulani kule, sina hata mstari mmoja unaonitia nguvu. Kwa sababu hiyo, maarifa ya neno la Mungu yapo, lakini uwezo wa kuyashikilia na kuyaishi haupo, wala hata muda wa kulisoma sina. Wakati mwingine unapofika wakati wa ibada, ndipo wakati wa kukung'uta mavumbi na kufuta Biblia zetu na kuzishika mikononi, lakini wakati tunatembea hatujui ni nini kilichomo. Gonjwa mbaya wa wana wa Israeli, gonjwa mbaya. Tunakuwa wa kwanza kulishika neno la Mungu, lakini kilichomo ndani mwake hamna. Unafiki. Mungu akusudia ya kwamba hili neno la Mungu tuwe wa kulipigapiga tu, hili neno la Mungu liwe la kusomwa kila siku, kiwe kitabu cha kupendwa, uwe ujumbe wa kupendwa kila siku, wapendwa, sio ujumbe tu wa kupangusa pangusa wanafunzi. Unataka tu mchungaji akuone umeshikilia Biblia, unataka tu yule kiongozi wa kiroho akuone umeshikilia Biblia. Una nini humo? Tunakuwa wa kwanza kulishikilia neno, lakini hazina ya neno la Mungu haimo akilini mwetu. Hata wakati mwingine tukisema ya kwamba tunalisoma neno la Mungu, bado tunalisoma neno la Mungu kama gazeti. Wakati ambapo tunakutana na ukweli unaomhusu Mungu na vile ambavyo anaweza kutuokoa, sisi tunakuwa wa kwanza kabisa, tunakuwa wa kwanza kugeuzia kisogo ujumbe wa Mungu, tunakuwa wa kwanza. Swali mchana wa leo linaulizwa, je, ni wewe? Je, ni mimi Ambaye tabia yangu yumkini ni kupangusa pangusa Biblia na kulisoma neno la Mungu kama gazeti, wakati ambapo ujumbe uliomo na ugeuzia kisogo, wakati ambapo ujumbe uliomo si uzingatii. Wana wa Israeli walikuwa hawana dini. Wana wa Israeli walikuwa wanadhani ya kwamba mafanikio walionayo yanatokana na Mungu. Kumbe mafanikio waliokuwa nayo yanatokana na kiburi cha dunia. Mafanikio ulionayo katika maisha yako, shughuli unazozifanya, je, unafanikiwa kwa sababu umemtanguliza Mungu au unafanikiwa kwa sababu mwenyewe Mungu umemwacha nyuma? Neno la Mungu linasema, je, ni mimi? Je, ni wewe? Je, ni sisi ambao tumeliacha neno la Mwenyezi Mungu tukayaacha maarifa? Israeli ilifanana na mataifa ya waabudu sanamu, kwa sababu rushwa na choyo ya kupenda pesa, uonevu, magendo, vyote vilikuwa sehemu ya maisha yao. Je, haya hayapo kwetu? Sema hapana kama yapo, hayapo. Kama yapo sema amina. Yapo, na ni kweli yapo, yanajitokeza katika maisha yetu, wala tusiweze kujidanganya. Mambo ya haki, hakuna haki, hakuna ukweli, wala hakuna dini inayomtambulisha Mwenyezi Mungu kama muumbaji wa mbingu na nchi. Mchana wa leo, neno la Mungu linaniita mimi, neno la Mungu linakuita wewe unayesikiliza. Swali unaulizwa, je, wewe una choyo ya kupenda pesa? Jaza mwenyewe. Je, una ibada ya kweli ambayo Mungu ameiagiza katika maisha yako? Una ibada ya kweli? Wewe mwenyewe ujaze mwenyewe. Mimi nami natakiwa kujaza mwenyewe. Je, wewe nawe unadandia mabinti na wake za watu kama wana wa Israeli walivyofanya? Kwa nini usijaze mwenyewe? Je, unatenda haki ofisini mwako? Unatenda haki ofisini mwako? Je, una dini ya kuabudu tu bila Yesu ndani yake? Kila siku usukumwe twende kwenye ibada, kila siku usukumwe twende kwenye ibada. Ibada zinapokuwa zinafanyika, wewe tu ndio wa kwanza kila siku kuchelewa ibada. Je, una ibada ya kweli ambayo ndani mwake imejengwa katika Kristo Yesu? Kama sivyo, twende, yumkini Mungu ana rehema katika siku njema ya leo. Je, umelipa madeni ya zaka na sadaka ambayo umekuwa ukiikula? Wana wa Israeli hawakumtolea Mungu hata sadaka, kwa sababu waliambatana na miungu mingine. Taifa la Israeli likafanana na taifa na mataifa ya kipagani. Je, auishi na uduniani? Unaishi maisha ya duniani, na wakati unasema, unajipiga kifua kila siku, mimi ninaenda mbinguni, mimi ninaenda mbinguni, lakini ninajipiga kifua kwamba naenda mbinguni, lakini kumbe maisha yangu ni ya duniani. Je, nitafanikiwa? Sikia, je, familia yako ni cha Mungu? Familia yako inamcha Mungu kweli? Mchana wa leo hili neno linazungumzwa kwangu, hili neno linazungumzwa kwangu, ya kwamba niweze kuwa na maisha ya kumcha Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo neno la Mungu kama ambavyo lilitoa mwito wake kwa taifa la Israeli, neno la Mungu kama lilivyoita kwa taifa la Israeli, Mungu akiwaita, akiweka mikono yake ya baraka, Kuambia ya kwamba Israeli, njooni kwangu mkatubu na kuungama, mimi nitawasikiliza nami nitawasamehe. Wana wa Israeli walishindwa kutubu, walishindwa kujiongeza, wakaja mbele za Mungu, matokeo yake taifa likasambaratika. Je, na wewe utaendelea kukaidi? Ukikaidi utasambaratika. Mchana wa leo neno la Mungu linasema kwamba njooni tusemezane wapendwa. Mungu ndiye anayetuambia tusemezane, hata kama dhambi zetu zitakuwa za design gani, yeye yuko pamoja nasi na yuko tayari kutusamehe na kutupokea. Yuko tayari kutusamehe na kutupokea. Yuko tayari kutusamehe na kutupokea. Kama ambavyo alitoa wito wake kwa taifa la Israeli, anatoa wito kwetu, anatoa wito kwako wewe unayesikia, anatoa wito kwangu mimi ambaye ninasikiliza neno hili. Mchana wa leo niseme kwamba ni wangapi wanasema Bwana, sisi tutatoa maisha yetu kwako na tuko tayari kutubu na kuungama dhambi zetu, waweze kupunga mkono. Punga mkono, punga mkono. Simama tuweze kupata ombi. Wakati tunaenda kupata ombi, tuimbe wimbo namba 69, na mara baada ya hapo tutapata ombi.
Ambapo Mungu ana msaada kwa ajili yako. Ndiyo wakati ambapo Mungu ana msaada kwa ajili yangu. Mchana wa leo nipende kukuambia ya kwamba hakuna mwingine ambaye tunaweza tukamtumainia akatuongoza katika maisha yetu. Kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza akatusaidia katika ulimwengu huu, sijajua bado. Lakini Yesu pekee na damu yake ya thamani ndiye mwenye uwezo wa kutusaidia, mwenye uwezo wa kutuongoza. Mchana wa leo, huyo Yesu pekee, mpe yeye maisha yako, ndiye atakaye kuongoza hata kulisoma neno lake. Yeye mwenyewe atasaidia katika maisha yako. Utamfahamu yeye aliye wa kweli, na matokeo yake hautaangamizwa, bali utaokolewa siku ya mwisho. Sikia, Mungu ndiye aliyetoa huu ujumbe, na huu ujumbe umekulenga wewe, umenilenga na mimi. Lakini maarifa ya kweli yanayotoka kwake ndiyo yatakayojaa ndani ya mioyo yetu. Mchana wa leo tufumbe macho tunapoomba Mwenyezi Mungu. Baba yetu na Mungu wetu mfalme unaishi juu mbinguni, asante kwa vile uko pamoja nasi. Wewe ndiwe Mungu wa kweli unayewafahamisha watoto wako hatari zilizoko mbele yao kabla ya hatari hizo kufika. Kupitia mtumishi wako Hosea ulilionya taifa la Israeli ya kwamba wauache uovu wao, waweze kutenda yaliyo mapenzi yako, waweze kulikumbuka agano lako. Lakini kwa sababu waliendelea kuwa na shingo ngumu, matokeo yake mambo mabaya yakalijia taifa la Israeli. Mwishowe likasambaratika, likatawanywa katika mataifa. Vivyo hivyo na sisi nasi mchana wa leo umezungumza pamoja nasi kutokea katika ujumbe wako, ya kwamba na sisi nasi pia tuweze kufahamu vitu vinavyoweza vikatufanya tuangamizwe na tupotee kabisa katika uso wa dunia na tusione ufalme wako. Moja kati ya mambo hayo ni pamoja na kukataa maarifa ya kweli, ukweli wa neno lako. Mungu tusaidie, tufanye kuwa na kiu cha kusoma ujumbe wako, hatimaye kuuelewa, hatimaye kutendea kazi, ili ya kwamba Mwenyezi Mungu tukaweze kuishi maisha ya kusifu na kukuinua. Mchana wa leo ukambariki kila mmoja wetu aliyesikia, ambaye unafahamu dhambi zake. Kila mmoja wetu unafahamu dhambi zake. Tusamee, tuonee huruma sisi watoto wako. Tulifahamu ukweli lakini hatukutenda. Tulifahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu wewe ni Mungu, lakini hatukuabudu kama Mungu wa kweli. Tumekula zaka yako na sadaka yako takatifu, lakini bado tunaendelea kujihudhurisha mbele zako. Tunakuomba utusamee na utupokee upya Mungu wetu, na utufanye kuwa viumbe vyako tena, tukatembee katika njia zako. Na kila mmoja wetu aliyeko hapa, kila mmoja kwa sehemu yake anajua ni wapi alipotenda kinyume na mapenzi yako. Kwa namna hiyo, Mungu wetu, jioni mchana wa leo anapoleta sala yake na ombi lake mbele zako, ombi la msamaha wa dhambi, tafadhali sikia. Kwa yule ambaye amekuwa akijitahidi kwa namna moja ama nyingine, Mungu unafahamu, tafadhali mpatie nguvu ya Roho wako Mtakatifu akasonge mbele katika safari ya matumaini. Nasi tunajikabidhi mikononi mwako kwa jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, bara kwa bara, na Jukoki TV, Mwangwi wa Injili.